Timu ya mpito ya Rais mteule Donald Trump inaripotiwa kuchunguza mikakati mbalimbali ya kukabiliana na malengo ya nyuklia ndani ya Iran. Hatua zinazopendekezwa ni pamoja na kuimarisha vikwazo vya kiuchumi ili kuyumbisha zaidi uchumi wa Tehran na kutoa usaidizi wa hali ya juu wa kijeshi kwa Israel, kama vile mabomu ya nyuklia yenye uwezo wa kulenga maeneo ya nyuklia yaliyozikwa kwa kina. Ripoti zinaonyesha kuwa jeshi la anga la Israel liko tayari kufanya mashambulizi ya mapema dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran iwapo hatua kama hizo zitahitajika. Mashambulizi ya hivi karibuni ya anga ya Israel kwa Syria tayari yamedhoofisha ushawishi wa kikanda wa Iran. Pia mashambulizi yalilenga hifadhi ya silaha na mifumo ya ulinzi wa anga iliyodhoofishwa na kuanguka kwa utawala wa Rais wa Syria Bashar Assad. Operesheni hizi ni sehemu ya mkakati mpana zaidi kupunguza ufikiaji wa kijeshi wa Iran na pia kukataa silaha za hali ya juu kwa washirika wake. Licha ya mvutano unaoongezeka, suluhu za kidiplomasia bado ni chaguo. Irani inaonyesha nia ya kufanya mazungumzo, lakini inasisitiza kwa masharti ambayo hayajumuishi shinikizo kutoka nje. Lakini pia maafisa wa Iran wameonya kuwa shambulio lolote dhidi ya vituo vyake vya nyuklia linaweza kusababisha kujiondoa katika mikataba ya kimataifa na hivyo kuzidisha hatari. Hivyo Marekani na Israel zimejiandaa kukabiliana na tishio lolote linaloweza kutokea muda wowote. Basi ndugu mtazamaji wa chaneli hii ya Sanduku la Habari, usiache kusubscribe chaneli hii, usiache kukomenti, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kabisa kupokea taarifa zetu zinazotokea kimataifa na kitaifa. Karibu.